PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, wewe kama mjomba wa Cheed, na Cheed sasa hivi bwana jamaa akajiondoa kwa Alikiba. Sasa hivi bwana jamaa inaonekana hana lebo. Na japo hana lebo, lakini kuna tetesi kwamba jamaa kuna uwezekano wa Cheed kuingia kwa Konde Gang. Sasa wewe kama mjomba wa Cheed, labda kipindi Cheed anaenda kusaini kwa Alikiba, alikushirikisha haya mambo mzee, kwamba bwana mimi nimepata lebo ambayo yuko chini ya Alikiba naenda kusaini kule? Alishawahi kushirikisha mzee?
Alinishirikisha, aliniambia, lakini kitu ambacho nilichomwambia mimi, nilimwambia mimi siwezi kukukataza kwamba usiende kusaini, lakini kwa ushauri wangu mimi nashauri usisaini King Music. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia yeye mwenyewe Alikiba anashindwa kujisimamia. Umeelewa? Anawezaje kusimamia wasanii? Ukimwangalia Alikiba yeye mwenyewe anashindwa kujisimamia. Umeelewa? Kati ya wanamuziki ambao walitakiwa wawe kwenye nafasi za juu kuliko hata Diamond ni Alikiba. Ndio mwanamuziki wa kwanza kuimba na msanii wa Marekani. Alikiba kaimba ile 180 na kina R. Kelly, kaimba na kina Two-Face, kaimba na wasanii wakubwa waliokuwemo mle ndani, sawa? Manake nini? Tulitegemea baada ya pale atakuwa na connection. Umeelewa? Kupitia kwa R. Kelly angepata connection ya kufanya na wasanii wakubwa. Kupitia kwa Fally Ipupa angepata connection ya kufanya kazi, lakini kashindwa kufanya hata collab na kina Fally Ipupa. Umeelewa? Sasa wewe unaenda kufanya nini kama yeye mwenyewe anashindwa kujisimamia? Nilimpa huo mkakati. Kaambia angalia, kafanya ile collab ya 180. Ni unajua ile project ni kubwa. Diamond mwenyewe na ukubwa wake wote hajawahi kufanya project yenye ukubwa kama ule. Kwa sababu ile ni project ambayo imekusanya wasanii wakubwa wa Afrika na msanii wa Kimarekani. R. Kelly ni msanii mkubwa sana, ana heshima kubwa sana Marekani na dunia nzima. Umeelewa? Maana ni kwamba from there tulitegemea Alikiba atafanya project kubwa kubwa sasa, kwa sababu tayari umeshapata connection. Kama unaweza kuwa na connection na R. Kelly, una connection na Two-Face, una connection na kina Fally Ipupa, fanya mziki na watu wakubwa. Umeelewa? Lakini kashindwa kufanya mziki na watu wakubwa. Mwisho wa siku baada ya kufanya ile project alirudi akatangaza eti oh, nalea familia, natunza familia. Msanii unalea, unapumzika, unalea familia. Sasa baada ya kuona kijana Diamond anakuja kwa spidi, ndo akashtuka kupu kupu na shuka lake. Tayari too late. Umeelewa? Sasa pamoja na hivyo ni kwamba bado anashindwa kujisimamia yeye mwenyewe tu. Msanii anashindwa kujisimamia. Mimi nishindwa kujisimamia, afu mimi tena nisimamie mtu? Ah, we.
Kwa hiyo ulimwambia Cheed alipokeaje ushauri wako?
Nilimwambia you are wasting your time. Hey, you are wasting your time. Bora uendelee kupambana wewe mwenyewe, unaweza ukatoboa. Sasa angalia wamefanya nini tangu wako pale.
Labda Cheed tangu afike pale, mafanikio gani ambayo alishawahi kukaa na wewe mjomba wake akakwambia bwana mjomba, mimi tangu niende pale kwa Alikiba?
Angalia Cheed nyimbo yake ilikuwa nimechoka mama. Ne, basi rudi nyumbani. Nyimbo gani imefanya vizuri kama ile? Tangu yuko kwa King Music pale. Niambie ni nyimbo gani ambayo imefanya vizuri au aliimba vizuri kama ile nyimbo Rudi Nyumbani? Niambie wewe mwenyewe.
Bila shaka ni ile tu ndio ambayo ilimtambulisha Cheed.
Ile nyimbo ndio imemtambulisha Cheed. Baada ya kutoka pale Cheed alifanya nyimbo nyingine ikafanya vizuri. Baada ya kutoka pale amekaa kaa akaenda King Music. Nyimbo gani amana aliyotoa?
Madudu.
Hamna. Kwa sababu anayekusimamia mwenyewe, yeye mwenyewe hawezi kujisimamia. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Ndio maana sisi wengine mnatuona tuko tunasimama sisi wenyewe. Sio kwamba hatuoni watu wa kutusimamia. Wapo, lakini uwezo na fikra na miundombinu na akili za kusimamia watu na mifereji hawana.
Sasa.
Kwa hiyo ukienda kusimamia na kupotezea muda, bora ujisimamie wewe mwenyewe. Hey.
Cheed sasa kitu gani ambacho alikuambia kwamba bwana mimi kitu ambacho kimenitoa kwa Alikiba ni hiki?
Ni hicho hicho. Kwamba bana sioni, yani niko nafanya, niko chini ya lebo lakini mbele ninakuelekea sipaoni.
Kuna jamaa walikuwa wanasema bwana, labda kilichowatoa Cheed pale ni kwamba malezi yalikuwa hamna, pia matunzo. Jamaa inasadikika alikuwa analala chini sebleni.
Nakwambiaje? Ndo hayo hayo, mtu anafanya mziki lakini mbele anakuelekea hapaoni. Umeelewa? Manake tulitegemea yuko kwenye lebo ya nani ya King Music, sawa? Manake ni msanii wako yule, lazima umthamini, mpe ale vizuri, umeelewa? Hata awe na sehemu nzuri ya kulala. Si msanii wako, si unaona WCB, angalia WCB, kuna msanii analala sehemu ya ovyo.
Wana ndinga kubwa za kifahari.
Kuna msanii anatembelea nani boda boda au bajaji. Wana mandinga makubwa, wana magari makubwa. Msanii anafanya mziki dakika mbili tu, lakini umeona gari mpya ya Rayvanny, umeiona?
Nimeona mzee.
Umeiona?
Milango inafunguka yenyewe.
Msanii gani hata wabongo unayemjua ukitoa wasanii wakubwa kubwa ana gari kama lile? Wewe unafikiri Rayvanny kuna wasanii wangapi wanamzidi ukubwa? Neo Mitego ni mkubwa kuliko Rayvanny ujue. Lakini muangalie. Angalia gari anayotumia Rayvanny. Angalia gari anayotumia Neo Mitego. Angalia kwa King Music huyo huyo tu nani Alikiba ana gari kama lile anatumia Rayvanny. Sema ukweli wako.
Bila shaka huenda hana mzee.
Sio huenda hana. Sasa Rayvanny na Alikiba nani mkubwa?
King.
Sasa wewe unaenda kule kusimamia ataweza? Hawezi. Mtu mwenyewe kujisimamia yeye mwenyewe hawezi. Yaani ni sawa sawa na baba ambaye kusimamia familia yake hawezi. Yeye mwenyewe kujisimamia hawezi. Afu wewe unachukua mtoto wako unasema nampeleka kwa fulani akanilelee mtoto wangu. Stupid.
Bwana, nipo na mjomba wa Cheed. Wengi mnamfahamu Cheed ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania, au sio? Jamaa alikuwa chini ya Alikiba na jamaa sasa hivi bwana Cheed kaamua kuamsha popo na maanisha jamaa akaondoka. Sasa mjomba wake kuna cheche nyingi hapa anazitema, anajaribu kuziweka wazi kwa Tanzania kitu ambacho kimemtoa Cheed kwa Alikiba pale. Bwana sasa bwana Cheed katoka kwa Alikiba, labda kuna nini kinaendelea mpaka dakika hii?
Kinachoendelea mimi nilimwambia saizi tuliza akili. Maana kuna mapepe anakuja, wewe sijui Konde Music nini, sijui nini. Nikamwambia no. Huko unako make ni, ukweli ni kwamba Harmonize anamtaka Cheed. Lakini Cheed alivyokuja kuniambia nikamwambia hata huko unakoelekea bado mapema sana. Umeelewa? Nikamwambia tupima namna Konde Gang Music wanajiita sio worldwide walivyotambulisha yule msanii wao nani huyu Ibra.
Ibra.
Angalia Zuchu alivyotambulishwa. Angalia mapokeo sasa katika jamii.
Mapokeo yake yalikuwa ni makubwa sana mzee.
Mapokeo ya nani makubwa?
Mapokeo ya nani huyu Zuchu kwa nani na wapi huyu Ibra kwa Harmonize.
Sasa kwanza hii nyimbo tu alotoa huyu Ibra, nyimbo nyingine watu wako wanalalamika amekopi. Umeelewa? Sasa wewe kule unaenda kufanya nini? Harmonize nyimbo zake ni za kukopi kopi. Na ndio maana unaona albamu ilifungiwa, mara nyimbo fulani imefungiwa, kaimba nyimbo ile ya Papa Wemba bila ruhusa, bila kuongea na haki, bila kupata hakimiliki ya familia ya Papa Wemba. Basi nenda hata chama cha nani cha muziki cha nani cha Kongo. Mbona mambo ni rahisi sana? Nenda chama cha muziki cha Kongo, jamani mimi nataka kuimba hii nyimbo ya Papa Wemba, nataka nipe haki ya kuirudia hii nyimbo. Basi simple tu. Papa Wemba hayupo, huwezi kuongea naye. Ba labda huna connection na familia yake. Nenda chama cha muziki cha nani cha Kongo, omba, wanakupa ile hatimiliki, wale ndo watawasiliana na familia yake.
Sawa sawa.
Utapewa hatimiliki ya kuimba ile nyimbo. Sasa msanii mkubwa umeenda umefanya mambo makubwa, unapigwa copyright kweli ya kukopi nyimbo?
Jamaa kama anakanyaga waya hivi.
Anakanyaga, ameshakanyaga waya. Kanyaga waya mara ngapi? Yule ameshakanyaga waya. Sasa haya mambo wakati yuko WCB alikuwa hayapo. Wewe wakati yuko WCB Harmonize wewe kusikia eti kakopi nyimbo fulani kafungiwa, nyimbo fulani imefungiwa. Umewahi kusikia?
Haijawahi kutokea hivi.
Kwa nini? Ni management ambayo inajielewa, inajua nini inachofanya. Kabla hujarekodi nyimbo wanahakikisha misingi na taratibu zimefuatwa. Sasa yeye hawezi kujisimamia, kaenda kumchukua yule jamaa anayependa umaarufu yule nani, ndege sijui nani yule meneja wake yule.
Okay.
Ni yule meneja wake nani sijui ndege sijui nani.
Sijamfahamu kidogo kwa kama jina kama imenitoka hivi.
Sijui ni rubani sijui ni nani. Huyu alikuwa nani Chetchi. Huyu Sebastian Ndege sijui nani. Hana uzoefu na masuala ya management ya kusimamia msanii. Hey.
Hivi Cheed alishawahi kumiliki gari au mlikuwa mnapanda bajaji pamoja, bodaboda?
Cheed hajawahi kumiliki gari. Amiliki gari sasa kwa mafanikio yapi? Bado.
Sasa miliki gari bado hajawahi kumiliki gari.
Kwa hiyo pale kwa Alikiba kapoteza muda kama ulivyomwambia mwanzoni kabisa kwamba kijana yeye kule unaenda kupoteza muda.
Kapoteza muda, yani pale hata godoro hajatoka nalo. Yani sasa amefanya kazi for nothing kwa muda wote amefanya kazi.
Sasa wewe kama mjomba ulivyokuwa unaona muda unaenda na hakuna mafanikio, ulishawahi tena kurudi kwake na kumshauri kwamba bwana kijana, mbona naona mafanikio hayaonekani, hebu jaribu kidogo kunyanyua mguu wako?
Mimi ni msanii, sawa? Na yule ni msanii. Ukimwandama sana ataweza kuona sasa una wivu. Umeelewa?
Sawa sawa, yeah.
Unajua yule naye ni mwanadamu. Ukimwandama sana utaanza kuandama kwamba una wivu, utaanza kusema una wivu, ana wivu, ananionea wivu. Umeshamwambia mara ya kwanza, umemweka chini, mimi na umri mkubwa kuliko yeye, nina uzoefu mkubwa kwenye industry kuliko yeye, japo ni movie, masuala ya movie, lakini zote ni sanaa. Uzoefu mkubwa, nimeshakaa kwenye management tofauti tofauti. Alipaswa kunisikiliza. Sasa kama unashindwa kunisikiliza, unamwacha mtoto akililia wembe, mwache mkate. Ukimkata siku ukimwambia ndo ataelewa. Sasa na imani sasa hivi kwa sababu Konde anamhitaji. Baada ya Konde kumhitaji nimemwambia, amenisikiliza. Niambia acha pupa za kwenda Konde Music. Acha pupa ya kwenda Konde Music. Tuliza kichwa chako chini.
Lakini rekodi. Okay.
Umeelewa? Nimemwambia Cheed acha pupa. Konde Music anamhitaji. Konde Gang hao. Nimemwambia acha pupa. Tuliza akili yako chini. Tafuta mwanasheria. Hakikisha hawa kama ni Konde wanakuhitaji au sijui nani anakuhitaji, wanafuata wewe, wanatekeleza yale mahitaji yako. Maana yake ni pamoja na promotion na nini na kila kitu. Yaani tafuta management ambayo itakidhi mahitaji yako. Usituone sisi tumekaa hivi chini muda wote bila management ni wapumbavu. Sio wapumbavu. Mimi nimeshakaa kwenye management nyingi sana. Nimeshakaa na mtu ambaye mimi alikuwa anafanya kazi Ikulu. Umeelewa? Alikuwa ananisimamia mimi, ofisi ilikuwa Mwananyamala. Umeelewa? Sasa hivi anafanya kazi PMM. Umeelewa? Bandari ya nchi kavu. Ni bosi mkubwa ana hela nyingi. Lakini kusimamia masuala ya wasanii hawezi. Kwa hiyo nilimwambia kijana, tuliza akili yako chini.
Kuna muda nimefika hapo kama nimeona Cheed maeneo fulani hivi, sio alikuwa anakwepa mic ya PTV Tanzania ama ni aje?
Amekukimbia, amekukimbia. Amekukimbia.
Anakimbia vipaza sauti.
Sasa unajua hii skendo ya kutoka tena kwa Alikiba na nini?
Mambo yameshabuma.
Anajua umemfuata yeye.
Hebu fanya yale mambo yako yale bwana, tuage wauni.
Gwanta Gwai, Zindo Mando Magaveli, Nigga everybody.
Yes. Hey.
You know who is Mr.
Yeah.
Pimbi right here. The one and the only, the best comedian in TZ, East Africa, Africa, and the whole world.
Yeah. Yeah.
What up, nigga? It's your boy Pimbi. You keep watching PTV Tanzania. You already know what it is.
Nice, nice, nice. Yeah man, pause.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta Gwai, Zindo Mando Magaveli.
PTV Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.